Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unatufuatilia kupitia chaneli hii bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika kipindi hichi maalum, tukiwa na mambo amembana Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kukuletea utaratibu na ufafanuzi bora kabisa katika yale ambayo leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kukuletea wewe ndugu mtazamaji. Na sambamba kabisa tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kuna jambo adhim kabisa biidhnillahi alkarim. Lakini kabla ya yote, tunaomba kwanza tuanze kumsalimia mwalimu wetu shekhe wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Baada ya hapo tutajua ni jambo gani adhim katika kipindi cha leo tutakachokuletea ndugu mtazamaji. Tuwe makini na tuwe sambamba kabisa katika muda huu inshallah. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan na sasa tupo katika situ min Shawwal, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Mashallah. Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tumeona mambo mazuri zaidi ambayo yanaendelea kutupatia na sisi tunastafidi kwa yale ambayo alokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa tunapata mafanikio makubwa sana. Ndugu mtazamaji, hakika siku ya leo kuna jambo adhimu sana ambayo hii itakujia kwako na utaweza kuyafanya mambo haya kwa utaratibu maalum. Kwa uhakika ninakuomba tu uchukue kalamu na daftari lako uweze kupata kila nukta itakapowekwa na wewe uweze kuiweka nukta hiyo. Ni jambo muhimu sana katika upande wako, kwa sababu tumeona katika maisha ya sasa hivi tumeathiriwa sana na maadui zetu, tumehangaika sana katika kuona je, hawa wafitinishaji katika maisha yetu ni kina nani, lakini hatuna namna ya kuweza kuwatengeneza ili na wao pia wakae kimya kabisa na waweze kuondoka katika maisha yetu. Lakini vile vile tumedhuriwa sana na majambazi, wezi, wanakuja kufanya vitu vya ajabu ajabu katika maisha yetu, lakini tunashindwa kuwafanya vipi ili waweze kuwatuliza na asiweze kufika katika maeneo yetu husika. Sasa leo naomba nimuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika namna moja au ya pili aweze kutupa ufafanuzi mzuri kabisa, na tukiona hapa basi tutaamini kwamba majambo yataweza kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa nina swali.
Yallah. Sahih.
Je, ni njia ipi inayofaa kuwafunga ndimi wezi, maadui, mahasidi, wachawi, wafitinishaji, hata mashaitani ambao wamezunguka katika majumba yetu? Tunafanya vipi ili kuweza kuwafunga ndimi zao?
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam, Doktor.
Ni kweli kabisa katika dunia yetu ya sasa tumekuwa na maadui wengi sana.
Naam.
Maadui ambao wanaoonekana kwa jicho la kawaida na tunao maadui wasioonekana katika jicho la kawaida.
Kawaida, hakika.
Wote hawa tunao, wanatudhuru sana, imma katika majumba yetu, imma katika sehemu zetu za kazi, imma katika maeneo kadha wa kadha.
Hakika.
Tumekuwa ni watu ambao tunakutana sana na maadui na wao wanatuletea madhara makubwa.
Hakika.
Kuna adui yeye anaweza kudhuru bila ya uchawi, mdomo wake tu ukawa unatosha kuwa ni hatari kwako.
Naam. Sawa sawa.
Huyu tunataka tufunge ulimi wake.
Mimi wake. Naam.
Lakini kadhalika kuna adui yeye anakudhuru kwa hasadi, anakuhusudu kisha anakuletea madhara kwa hasadi zake.
Naam.
Huyu pia tunataka tumfunge biidhnillah, aache kutufanyia uadui.
Naam.
Lakini kadhalika kuna adui yeye anatufanyia uchawi wa kila namna, kwa kisha mambo yetu yanaharibika. Huyu pia tunataka tumfunge biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna adui anatufanyia vitimbwi vya kila namna biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika.
Huyu tunatakiwa kumfunga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Na aina nyingi tu ya maadui biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Sasa nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah?
Hakika. Bora. Naam.
Ukisikia nyumba yako inakuwa imezungukwa na CCTV, kwa maana anapoingia adui anaonekana, Basi kadhalika, huu ndio utaratibu ambao tunataka kwenda kuueleza.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika, ikiwa nyumba yako unaweza ukatengeneza ile electronic fence, kwa maana ikawa inalindwa na mitambo maalumu ya kiumeme, basi hii biidhnillah ndiyo taratibu hizo.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana mtu asione kwa macho ya kawaida, ingia mahala palipoandaliwa jambo hili, ndio utakuja kuona nini ndiyo nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Utakutana na habari zenyewe. Naam, naam. Wa taala, naam.
Jambo la kwanza, al-akhi Sheikh Ahmad, jambo la kwanza tunakuambia khudh jilda alhirba, kwa maana inatakiwa kwanza upate ngozi ya mdudu anayeitwa kinyonga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam mwalimu. Mm.
Unamjua kinyonga eh?
Namfahamu.
Kinyonga ni katika wale viumbe ambao wanatembea taratibu sana kwa mapozi katika hali ya namna moja au nyingine.
Mm. Naam.
Swali ni moja, kwa nini ngozi yake? Hili ndo swali la msingi.
Hapo?
Kimaarifa, hii ngozi ya kinyonga yenyewe kama yenyewe namna ilivyo ina vitu vinavyoitwa alquwatul maghnatisiya, kwa maana yenyewe kama yenyewe, bali ina aina ya nguvu zinaitwa nguvu za magnetic, yani ngozi ipo katika hali ya namna hiyo.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Baada tajrib, haya yamefanyika ni baada ya kufanyiwa tafiti za aina mbalimbali, zikabaini ngozi ya huyu mdudu anaitwa hirba ana magnetic, kwa maana ndani yake kuna energy na mifumo ya umeme katika ngozi ya kiumbe anayeitwa hirba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hey. Mm. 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 Umeme. Wa taala, naam.
Baada ya kuichukua ile ngozi, nini utafanya? Waktubi hadhihi alabyat, utaandika juu ya ile ngozi beti hizi biadadi hurufiha, kwa idadi ya harufi zake.
Herufi zake. Mm.
Yani utaichukua beti nzima, alafu hisabu zile harufi zinazopatikana katika beti hiyo, ndiyo hisabu ambayo utakaoziandika hizo beti katika ngozi ya hirba, kwa maana kinyonga, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ma'al qasam.
Mm. Mm. Hirba. Kinyonga. Naam.
Lakini wakati utapokuwa ukiandika beti hizi utaandika pamoja na qasam, kwa maana kiapo. Utaapiza ya kwamba yoyote atakayeingia mahala hapa, basi tunafunga njia zake, anakuwa hawezi kuona mahala pa kutokea.
Hakika.
Ataona alama za milango, lakini milango yenyewe haitaonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Haioni. Naam. Wa taala, naam.
Lakini kadhalika, lau kama unataka kuzifunga ndimi za watu, utaapiza kwa kusema ninafunga ndimi za kila aliyo adui yangu biidhnillah, kuanzia leo, la yatakallamu bikhairin wala bisharrin, asiweze kunizungumzia mimi, iwe kheri au shari, aachane na mimi katika hali ya namna moja au nyingine.
Mm. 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 Naam. Mm.
Kwa hiyo utakuwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo qasam, naam, naam,
Hapo nina swali kidogo mwalimu. Naomba nikuulize swali katika hiyo ngozi ya mdudu kinyonga, katika namna ya nia unazoziweka katika kile kiapo utakachokiweka katika maneno yale unakokuwa unaandika, je, utaambatanisha yote?
sahih sahih,
Kwa mfano, mimi nataka niwafunge ndimi maadui zangu, wabaya wangu wanaonisemea vibaya, niandike hapo hapo, lakini vile vile wale watu ambao wanaonifanyia mimi ubaya katika biashara zangu, katika kazi zangu, wananisemea vibaya, wote natakiwa niandike katika hiyo hiyo ngozi moja.
naam, sahih, naam, Tayib.
Mm.
Kuna baadhi ya alqasam, kwa baadhi ya viapo vinawezekana kuandika vyote katika ngozi hiyo hiyo moja, lakini kuna baadhi ya taratibu katika ngozi hiyo hiyo inakataa, huwezi kuandika kwa utaratibu.
Mm. Ngozi moja. Mm.
Tutakuja kuona hapa wakati natoa maalumati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo baada ya kuandika pale na ile kasam, kwa maana kiapo maalum, unaapiza namna jinsi ambavyo unavyotaka.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Thumma tarbit fatilan, kisha baada ya hapo utaichukua ile ngozi sasa, huyu mdudu anaitwa hirba, utaikunja vizuri kama jinsi ambavyo unavyoona utambi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
Kisha baada ya hapo wataqidu thalatha uqdat, alafu utaifunga ile ngozi mafundo Matatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya kufunga katika hali ya namna hiyo, wataqra'u hadhihi al-abyat, na utasoma hizi beti biadadi raqmi aqidil alsina, kwa idadi ya namba ya kufunga ndimi na kufunga njia kwa adui anapoingia asione mahala pa kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib,
Hapo kidogo naomba nimwambie ndugu mtazamaji kwamba utaratibu huu ni utaratibu muhimu sana ambao binafsi kabisa ukiona utaratibu huu unaufanya mwenyewe itakuwa ni njia bora kabisa katika utekelezaji uliokuwa maalum kabisa kwa upande wako.
tayib,
Hapa unakwenda kunusuru maisha yako, unakwenda kuinusuru familia yako kwa ujumla kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi cha kukuambia ni kitu kimoja tu kabla hajaendelea katika hizi beti, ni kushauri uchukue namba za Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Inawezekana simu yako inaelekea kuisha chaji, labda ukakosa utaratibu huu mzuri, au ukaona kwamba da, mimi nataka niwasiliane naye hata hichi kipindi kisiishe, basi chukua namba za Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mpigie na akupe maelekezo namna ya kufanya majambo hayo yanafanyika vipi, alafu utaona utaratibu utakavyokwenda katika hali na musta uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tuendelee tuzione hizo beti ambazo sasa zinatakiwa ukishafunga yale mafundo yako matatu, kuna beti zinatakiwa sasa uzisome.
yalla yalla, sahih, uzisome hizo, na ndio maana tunasema wataqra'u hadhihi al-abyat, bila shaka utazisoma beti hizi biadadi raqmi aqdil alsina, kwa idadi ya namba ya kufunga ndimi au kwa hisabu ya namba ya kufunga njia, adui asipasione mahala pa kuweza kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Nakumbuka hii tulifanya pale katika ardhi ya Kigoma, maeneo ya Mwanga, ilikuwa hatari mzee.
Allahu akbar. Naam.
Allah ajalie kila la kheri.
Amin inshallah.
Kisha baada sasa ya kuwa tayari umesoma, ambazo beti nitakuja kuzisoma hapa, watarmihi fil bahri, utachukua sa ile ngozi ambayo imefungwa thalathu uqudat, yale mafungu matatu, utakwenda kuitosa katika bahari, au ilbiiri, au katika kisima, au nahari, au katika mto.
Bahari, sima.
Itose, habari yake itakuwa imeishia hapo. Alafu tazama sa maadui, yani network jinsi ambavyo itakavyokuwa imetengenezwa baina ya kile kiapo ulichoapiza, yani mtu akisogea katika maeneo yako atachokikutana nacho hapo mwenyewe bila shaka ataona hatari kubwa.
Hatari. Hatari sana mwalimu. Umeme mkali sana.
Inaqadat alsinatu aada, hii bila shaka itafunga zile ndimi za maadui, ikiwa kiapo ulichofanya ni kile cha kumfanya adui ulimi wake ufungwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ufungwe. Wa ta'ala. Naam.
Hii ndio taratibu za namna zilivyo. Lakini sasa waman kataba alwafqa alati, lakini yoyote yule ambaye atakaandika wafqu wa murabbaa kwa kutumia beti hizi. Hizi beti zina taratibu namna ya kutengeneza isqati ya murabbaa wafqu wa murabbaa, alafu ukaziingiza zile namba kwa hisabu na taratibu za kimurabbaa katika ule murabbaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sumaba.
Tena wakataba haulahu albayt alarba, haulahu, na akaandika pembeni yake zile beti nne, mara arba marat, mara nne, kwa maana upande wa juu akaandika beti moja, upande wa kushoto akaandika beti ya pili, upande wa chini akaandika tena beti ile, na upande unaofuatia akamalizia na beti ya pili. Akawa ameandika katika taratibu za hali za namna hiyo. Lakini wahamalahu maahu, na akawa nayo, basi nala ma dhakarnahu wa adhuma qadaruhu wa alat haibatuhu, bila shaka mtu huyu atapata yote yale tumeyataja huko mwanzo. Maana yake atafunga ndimi za watu, lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo atapata daraja kubwa, lakini katika hali ya namna hiyo wa alat haibatuhu, lakini kadhalika na ile haiba yake, kwa maana mvuto wake utakuwa wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mfuto wake. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika Wa in wudia fi baitin, kama itachukuliwa utaratibu huu alafu pakawekwa vizuri, ukaunguzwa ile ngozi baada ya kuandikwa na kusomewa, alafu kadhalika ikawekwa katika mafuta ya dhahabu, alafu kisha pakafanywa pale katika nyumba, nini kinatokea? Lam yakribuhu lisun wala shaitan, nyumba hiyo haitasogelewa na mwizi wa aina yoyote, awe mwizi anayeiba kwa kutumia kisu au bunduki, au awe mwizi anayeiba kwa kudokoa, wa aina yoyote.
Allahu akbar. Yeyote.
Lam yuqarribhu lisun, hawezi kuisogelea nyumba hiyo mwizi wa aina yoyote, wala shaitanun, wala shetani wa aina yoyote, awe kibwengu hawezi kusogelea nyumba hiyo, awe shetani mahaba hawezi kusogelea nyumba hiyo, awe subiani hawezi kusogelea nyumba hiyo, awe atakavyokuwa, madamu taratibu zitafanyika kwa namna zake, hawezi kuisogelea nyumba hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yeyote. Wa ta'ala. Naam.
Wala yuathiru fihi sihru sahirin, na wala hapawezi kupata madhara katika nyumba hiyo kutokana na uchawi wa kila mwenye kufanya uchawi katika hali ya aina moja au nyingine.
Uchawi.
Wala makru makirin, wala haitawezekana mtu kufanya vitimbwi kwa kila mwenye kufanya vitimbwi katika nyumba hiyo.
Vitimbi.
Wala ghadru ghadirin, na wala hapatawezekana kuvuruga kwa yoyote aliyomvurugaji katika nyumba hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hiyo.
Wala hasadu hasidin, wala hasadi ya kila mwenye kufanya hasadi zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hasadi zake. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hii ni pale inapoandikwa murabba wa beti hizi, kisha baada ya hapo na beti zenyewe zikazunguka ule murabba, alafu ikachomwa ile ngozi ya hirba, alafu ikawekwa katika mafuta ya dhahabu, alafu ikafanywa pale nyumbani.
Beti hizi. Muraba. Naam. Dhahabu. Allahu akbar.
Hawezi kuingia mwizi katika nyumba hiyo, wala shetani katika nyumba hiyo, wala uchawi wa kila mwenye uchawi, wala vitimbwi vya kila mwenye vitimbwi, wala uvurugaji wa kila mvurugaji, wala hasadi ya kila mwenye husda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Beti hizo ni zipi sasa? Ni hizi zifuatazo: Biajin ahujin ya ilahi muhawijun bismi adhimi wal asatu tazalzalati. Biajin ahujin ya ilahin muhawijun bismin adhimin fal asatu tazalzalati. Biajin ahujin ya ilahin muhawijun bismin adhimi fal asatu tazalzalati. Biajin ahujin ya ilahi muhawijun bismi adhimi fal asatu tazalzala. Yani unapozisikia tu zile tanafurul huruf, biajin ahujin, unaona namna ambavyo inavyoweza kutengeneza zile yani ihtizazat, ile mitikisiko ya zile harufi namna moja au nyingine, ambayo bila shaka hii inakwenda kutengeneza mifumo ya taqa, kwa maana energy au magnetic au yani mvutano ambao bila shaka ndani yake unakuwa na yani ataqatul kahrul maghnatisiya, yani mifumo ya umeme wenye tabia ya magnetic ya kisumaku katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam. Harufu zake. Tayib, tayib.
Lau yakifanywa haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa taratibu tuliozieleza, makubwa yanakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Naikumbuka pia safari yetu ya Mombasa, tumewahi kwenda kufanya hili jambo katika nyumba ya ndugu yetu mmoja. Subhanallah, ilikuwa hatari
Hatari sana. Naam.
hatari kubwa akhi.
Allahu akbar.
Tayib.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Hapa tumeweza kustafidi na kuona utaratibu uliokuwa bora kabisa katika jambo hili adhimu kabisa. Wewe unataka kumfunga mtu ndimi, unataka kwamba kila anayekuja katika mji wako basi ule mji usiweze kudhuriwa na kufanyiwa majanga aina yoyote. Utaratibu ni huu ambao alioeleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Hapa ndipo kwenye maalumati yaliyokuwa bora, hapa ndipo kwenye kisima cha maarifa utaweza kustafidi na kufurahika mambo mengi zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikushauri pia uweze kuchukua namba hiyo, ni makusudi zaidi kukwambia mara mbili mbili, kwa sababu kuna utaratibu ambao unaweza ukaufanya mwenyewe, lakini kuna namna ambazo utashindwa tu Utamtafuta mwalimu Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Sasa ni muhimu zaidi mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan aweze kukupa utaratibu.
Naam. Al-akhi Sheikh Ahmad, wakati unatoa utaratibu kwa maana watu waweze kututafuta, napenda nitoe tu kama update fulani hivi ya kwamba hivi karibuni, siku chache zijazo, huenda tutakuwa katika ardhi ya Kenya katika mji wa Mombasa inshallah.
Naam. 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 Mombasa. Allahu Akbar.
Kwa hiyo wale watu wetu ambao wanasema mashallah, tunaomba wajiwekee oda zao mapema, watupigie mapema, watueleze mashakili yao, na sisi bila shaka tuwaambie kinachohitajika ni kadha, ikiwezekana watekeleze kabisa, ili sisi tunapofika pale tunakwenda kufanya kazi, kwa sababu tutakuwa na masiku matatu tu katika ardhi ya Mombasa insha Allah.
Naam. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Haya, hodi hodi katika ardhi ya Kenya katika mji wa Mombasa. Sasa fursa ndiyo ya kwenu hiyo. Umesikia majambo yanavyopigwa hapa, nafasi ni ya kwako sasa. Tengeneza jambo lako. Uliokusema la, namsubiri Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Nafasi ndiyo hii. Zungumza naye mapema, mtafute kupitia namba hiyo ikiwa ni WhatsApp au kumtumia message kupitia WhatsApp au kumpigia simu moja kwa moja. Mpigie moja kwa moja Dr. Sheikh Yusuf Diwan akupe utaratibu ili mpaka kifika huko basi mambo yako yameshakamilika katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Mimi niseme kitu kimoja tu, jambo hili ni jambo adhimu sana. Tuwafunge ndimi, tuwakamilishe hao maadui zetu, wafitinishaji, wachawi, wezi, ili mambo yetu yaweze kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa, kwa sababu tumeshakaa kinyonge sana, tumeshaonewa sana. Sasa ni wakati wetu kwenda vifua mbele, mikono nyuma, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachotujia hivi punde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.